Tukitoa mfano mzuri, ukenda upande wa Sudan, Ethiopia, Somalia, ukitazama huko wanayo sauti ambayo si ya Kiarabu, ni sauti ya barawa. Sisi tumezoea kusema ile ni sauti ya barawa, sijui wenyewe wanahitaji hiyo sauti, lakini kwetu sisi imekuwa ni maarufu hiyo sauti inaitwa barawa. Kule wao wanatumia hiyo. Ukienda na sauti nyingine hawakuelewi. Kwa hiyo hiyo ni makamu inayojitegemea kwa hao. Ndio maana makamu hiyo huwezi kuipata Arabuni. Katika ule upande wa Waarabu ukiimba hiyo wanasema hiyo sisi hatuijui, kwetu sisi si makamu kwa wao. Lakini haina maana kwamba hawatambui kuwa makamu hiyo ipo. La. Ndio maana ukitazama katika television mbalimbali wale waimbaji ama wasomaji kasida wanaotoka upande wa Sudan, wanaotoka upande wa Ethiopia, Somalia, ukiwachukua namna wanavyoimba, ile ladha yake, makamu wanazozitumia, unakuta ni makamu ambayo sisi tumezoea kuita ni barawa. Ndio maana tukasema leo tunataka kuzungumzia kwamba ipo to kila mji una makamu yake, isipokuwa hizi saba ambazo sisi kwetu tunazitumia katika upande wa kusoma Qur'ani na katika upande wa kuimba kasida, basi ndio zinatumika zile saba. Na hii yote ni kwa sababu ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, iqra'ul Qur'ana biluhunil arab, yani isomeni Qur'ani kwa lahni, kwa tungo ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa katika ile tungo ya Kiarabu ni hizi saba. Ndio maana leo hata sisi waimba kasida tunaosoma Qur'ani kwa sauti, kwa makamu, ndio maana tunakaa katika zile makamu saba zimekuwa ni maarufu, zilivyofanyiwa maelekezo mengi na watu wetu kutuelekeza. Lakini tunataka wajue watu wetu kuwa makamu ziko tofauti tofauti. Mfano katika nchi yetu ya Tanzania, tena hapa katika nchi ya Tanzania ndio kuna maajabu makubwa sana. Leo ukiwepo katika maeneo ya Dodoma, zipo sauti zinatumika, ukizisikia tu unajua sauti hizi bwana ni sauti za Wagogo, hizi zinatumika kwa watu wa Dodoma. Halafu ukisogea ukienda mpaka upande wa Kagera kule, zipo sauti ukizisikia unasema sauti hizi wenyewe ni Wahaya. Zote ni makamu. Ukitoka hapo ukienda Kigoma, zipo sauti zinatumika. Ukienda Tanga, zipo sauti zinatumika. Na ukienda katika upande wa kasaid, katika upande wa kasida, upande huu kuanzia Mombasa, yani kuanzia Tanga na vitongoji vyake na Mombasa mpaka Lamu, Malindi na Kisauni, huko kote, ukisikia zile sauti zinavyotumika utaona yale makamu yake ni ya kipekee hivi. Na wengi wao wakitumia wanatumia zile makamat zinazotumika kule Al-Yaman. Mfano bayati, ukienda kwenye samaa, ukienda kwenye Maulidul Habshi, utasikia sauti hizi, milindimo yake ni ya kipekee. Sauti hizo huwezi kuzipata Arabuni, kwa maana ukiachana Yaman. Ukienda Misri huipati hiyo sauti mpaka mtu akuletee, na akikuletea anasema kanipeleka Yaman. Kwa maana kwetu sisi ipo hiyo bayati, ipo sika vile vile, ipo rasti vile vile. Katika maeneo hayo utaona kuna mabadiliko. Sikwambii ukenda mpaka India. India unaweza ukaimbiwa bayati lakini ikawa na ladha ya peke yake. Tutatoa mifano kwa kiutendaji wazi wazi katika klipu hizo zinazokuja mbele, uone ala, kumbe kuna tofauti. Kwa maana hiyo kiujumla kwamba makamati ni mambo mapana sana, na kila sehemu ipo makamu yake ama ipo ladha ya sauti hiyo. Na ndio leo ukitazama kule Ulaya na Marekani, wao wanatumia sana sauti, hasa sauti mbili ama tatu, ima na hawandi kama kwetu sisi tumezoea na girka ama na hawandi, lakini utasikia ajib, ukimsikia mwimbaji Maher Zain anaimba ajib, ama waimbaji wengine wakubwa Wanaoimba utasikia wanaimba ajam kwa maana ya ajam, lakini ile ajam yake haifanani na ajam ya Misri, haifanani na ajam inayotumika Saudia, haifanani, ina ladha ya peke yake. Lakini kwa upande huku ukioanisha katika ile ajam utasema ndio hii ni ajam, lakini namna yale makanyagio yake inavyokanyagiwa mpaka inapatikana ile ladha, unakuta sasa huyu bwana kaimba kasida lakini kaimba kizunguzungu. Mfano, kuna kasida sisi tuliimba ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Hii ni ajam, lakini namna inavyotiririka haitiririki Kiarabu, inatiririka kama vile katika upande wa Ulaya na Marekani. Kwa maana hiyo tuelewe tu, kila nchi, kila eneo na kila kitongoji inaweza ikawa na makamu yake inayojitegemea kabisa, na yote hiyo ni makamu. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyajua haya makamat tofauti tofauti, ili tuweze kufanya vizuri katika mambo yetu yanayohusiana na dini ya Uislamu.